Naam, moja kwa moja basi katika sehemu ya Vijimambo tunapoelekea kumalizia pale, mpendwa msikilizaji, nashukuru kuzidi kwa pamoja nawe na kwa mtazamaji pia na kwa kila mmoja wetu. Naam. Kuna jambo moja ambalo basi nikawa natafakari kulihusu na kuna tangazo limetolewa duniani kote kuhusiana na jambo hili. Kuna baadhi ya wazazi ambao twapenda wakati ambapo tuko pale nyumbani tunataka kujipa freedom yetu, na kitu cha muhimu ambacho tunaweza tukafanyia watoto wetu ni kwamba tunawaruhusu either watch cartoon kwa simu zetu. Maybe kuna movie fulani unataka kuwatch kwa TV na unaona kwamba ni under, yeye mtoto ni under age hawezi watch. Kwa hivyo unaona kumkeep busy, ama kuna maneno mtaka mzungumze na labda mgeni wako, labda rafiki yako, labda mume wako, mke wako. Kwa hivyo mkiona mnataka kuzungumza, mnaambia mtoto a watch cartoon kwa simu. Mnaambia mtoto a watch cartoon kwa TV unapotumia simu yako. Kwa hivyo we are ever busy, we don't have time for our children, tunaacha watch cartoon. Je, kuna tangazo ambalo limetolewa kwamba sijui kama wajua kwamba si cartoon zote, content ya cartoon zote ni nzuri kwa watoto wetu. Baadhi ya watoto kuna vitabia ambavyo wanaweza kujifunza kutoka kwa hizo cartoon ambazo wanawatch pale ambazo si sawa. Naam, kuna zile cartoon ambazo worked kama ni movie, lakini cartoon ambazo zina act pale, na mara nyingi kuna matamshi ambayo yanatumika pale, kuna maneno ambayo yanatumika pale, kuna vitabia ambavyo vinaonyeshwa pale ambavyo vya kukosea heshima wazazi, kutoheshimu wazazi in cartoon form, na vile vile pia kuongea maneno ambayo kidogo ni vulgar, ambao watoto unapata mtoto ameweza kuongea kitu tu unashindwa ametoa wapi, kumbe ni kwa cartoon. Kwa hivyo sio cartoon zote content yake ni nzuri kwa watoto wetu. Kwa hivyo kwa wewe mzazi ambaye kila wakati unamwachia tu mtoto wako TV ama simu na kadhalika ili ajipe raha wakati ambao umetulia, take care. You never know kile ambacho unaingiza mtoto wako ndani. Zingine zimepotosha wengine, zimeingiza katika uabudu wa vitu vingine ambavyo havifai. Kwa hivyo please take care. Sio content ya cartoon zote ni sawa. Make sure umejua ni cartoon aina zipi ambazo kama ni lazima mwachie watch, ana watch. La sivyo usije ukajilaumu later mwenyewe. Mungu akutende wema unapo take care, au sio? Kwenye vijambo leo tunasema tu take care. Na kama wewe mzazi basi unaachia tu mtoto wako eti awatch tu cartoon zote, amwachia wewe, you are ever busy, hauna time na mtoto wako. Hiyo ni tabia chwara. Create time for your kids. Know what they are watching at a particular time, know what they're doing. That is being a parent. Tabia chwara ni kuacha uzazi wako. Anyway, Mungu akutende wema. Na make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, alafu kisha click subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell pale moja kwa moja ndio uweze kuwa notified tunapoweka chochote pale kwenye mtandao. Na kando na hayo, make sure basi umeweza ku copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, nipe thumbs up, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Subscribe, click notification bell, tusemezane. Naam, tunapomalizia pale, mpendwa msikilizaji, nashukuru kwa kuzidi kusemezana nawe. Mungu akutende wema. Wana team Facebook, wana team Twitter, naona wengi pale, kila mmoja ametoa maoni yake kuhusiana na swala hili la uamuzi ambao ulitolewa jana. La mno tu pale, kama vile nilivyozungumza na mchanganuzi Manyora pale mbeleni, yule ambaye basi ni Professor Herman Manyora, akasema kwamba la kujivunia zaidi pale ni kwamba tujivunie mahakama yetu inajaribu ku exercise uhuru wao na kutoa uamuzi wao kulingana basi na vile ambavyo naona ni sawa. Lakini kando na hayo pia tupate kujua kwamba bado kuna appeal, so sijui yapi yatatokea, ila tu kila mmoja nashukuru kwa maoni yako. Mmoja asema BBI inawahusu hawa wakubwa juu hata sisi wananchi wa chini hatuna kopi ya BBI, so mimi hakuna la kunishangaza hapo. Linet Murang'a asema hivyo. Alafu mwingine anasema ni afueni kwangu na kwa Wakenya kwamba kilio chetu kilisikika. Mungu na bariki hao majaji wa mahakama. Mahakama iheshimiwe, si watu wachache wakiamka wanaamka na maoni yao, ni kama nchi ni yao, haina sheria bado. Twasubiri impeachment. Ni Onesmus Chalo wa Mlolongo Festival. Onesmus, okay, maoni yake. Mpendwa msikilizaji, nafika ukingoni, muda unaruhusu kufanya hayo. Muda usiokuwa mrefu, mahubiri kutoka Calvary Chapel, na mwendo wa saa 4 kamili Dina Ndenga atakuwa na jajaa papa hapa na kipindi cha Mixed Flavors, alafu saa 10 jioni utakuwa na mwenzangu Benson Mwanza kwenye kipindi cha Mavuno. Kumbuka saa 1 jioni pia Reverend Ndenge atakuwa papa hapa akimalizia udhia wa siku, na mie nitakuwa narejea siku ya hapo kesho jioni kwenye Saturday Night Live kuanzia saa 4 usiku, na kumbuka pia Jumatatu tutakuwa pamoja Jumatatu hadi Ijumaa kwenye kipindi cha Hossana Macheo Papa hapa Biblia Husema Broadcasting saa 11:30 hadi saa 3:30 asubuhi. Na vile vile pia nikukumbushe tu kwamba hii ni Biblia Husema Broadcasting, fahari ya jamii. Tuzidi kusemezana zaidi, tuzidi kuombeana na mambo yatakuwa shwari. Nchi yetu ni nchi ya Kenya na tunaipenda. Tuiombee, tuombee viongozi wetu and everything is going to be fine. No weapon fashioned against us shall prosper in Jesus' name. Amen. Shalom and God bless you. Bye bye.
Dandora, Buruburu, Donholm.
Naam, nashukuru kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akubariki zaidi katika hali zote. Asante sana kwa wale ambao wanazidi kutizama pale tunapoendelea pale, nashukuru. Na kidogo tu nikukumbushe kwamba make sure umesubscribe, make sure umesubscribe pale, na baada ya kusubscribe pale vile vile pia nini tena? Naam, baada ya kusubscribe pale make sure ume click, una click tu kwa neno subscribe, then baada pale ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya kusign in na Gmail account yako click notification bell, kisha click notification bell, then you just una copy the link and share. Naam, nasema pale subscribe, then ukishamaliza kusubscribe ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko pale, then baada ya click notification bell hapa kando kuna inaitwaje notification bell, alafu baada pale kuna thumbs up, una click hiyo thumbs up, then baada pale copy the link and share, ambapo ni hapo juu, just copy the link and share. Na baada pale hapa chini kuna nafasi ya kuweka comment yako, nijuze. Sijui kama ushaipata habari kuhusiana na kuachia watoto cartoon, sijui kama ushaishuhudia mzazi kama mpaka mmeenda church ameachia tu mtoto simu achezee na hajui mtoto ana watch nini. Watoto hawa ni werevu sana. Kwa hivyo usipochunga, usipokuwa makini, utamwacha akiwatch site hii, lakini baada ya dakika 2-3 ameenda kwa site nyingine, ameenda kwa vitu vingine. Yeye mwenyewe hajui vitamharibu, anaona ni kana kwamba amechanuka, lakini vinamharibu. Utagutuka hivi upate mtoto ana tabia ambayo mwenyewe hata hukumfunza. Kwa hivyo popote pale ulipo kama mzazi, make sure unajua mtoto wako ana watch nini, mtoto wako anafanya nini, ana marafiki wa aina gani, na zaidi ya yote tuwaombee watoto wetu. Lakini tabia chwara zaidi kwa mzazi, kujikipa lof, unaachia tu mtoto wako uhuru wote. Ni mtoto mdogo ambaye yafaa kuwe na checks and balances, lakini unamwachia tu freedom yote ili afanye lolote atakalo. Na je, akipotoka kikiumana, atakayeumia wa kwanza ni wewe. Kwa hivyo please make sure tunaangalia watoto wetu wanatizama nini. Not all content ya cartoons iko sawa kwa watoto wetu. Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe chini ya video hii, then ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell ambayo iko hapa kando, kisha click notification bell, copy the link hapa juu and share, na zaidi ya yote nipe thumbs up. Thumbs up ukiona dole hivi ni kumaanisha like, alafu hapa chini kuna nafasi ya comment, weka comment yako. Na kama vile nilivyokujuza, kama umesubscribe na click notification bell itasaidia kwamba tunapoenda live ama tuki upload chochote utakuwa notified. Kwa mfano kwa mtandao huku kuna Vijimambo, kuna pita pita za kwangu, kuna Mandala Dance, kuna mjadala na kadhalika, zipo pale kwa wingi. Kwa make sure umesubscribe pale, click notification bell, ukuwe notified, usipitwe na lolote. VMM kwenye sehemu ya Vijimambo, tabia chwara tuache na tulee watoto wetu kwa njia nzuri. Shalom, God bless you.